Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelea ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuwajibu wale wote ambao wanamchukia na kumpiga vita kwa mitandao hiyo ya kijamii na kusema kwamba yeye atakufa endapo kama itafika miaka 100 au zaidi, kwa maana kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana amejitabiria kusema kwamba ataishi duniani miaka 100 licha ya kuwa na baadhi ya watu wengi sana wakiwa wanamchukia mwanadada huyu juu ya mambo ambayo anayafanya tatizo zima la kutengeneza mazingira ya udaku ili kuweza kujipatia kipato. Na kingine zaidi kikubwa ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye akivujisha connection za baadhi ya mastaa mbalimbali ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo huenda ikawa labda haya ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi yamekuwa akiwachukiza baadhi ya watu mpaka kumwombea mabaya, kutamani kwamba mwanadada huyu angetakiwa afe kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akifanya mambo ya kuwadhalilisha sana wenzie. Sasa mwanadada Mange Kimambi baada ya haya ambayo anaendelea kumetoa kijamii, baadhi ya watu ambao wanamchukia mwanadada huyu dunia nzima na Tanzania kwa ujumla, amezungumza kusema kwamba yeye bana hataweza kufa sasa hivi, kwa maana kwamba ataishi miaka 100, na kuzungumza kusema kwamba ameona, ana maono ambayo ameyapata, ni kutokana na kile ambacho nilipotoa kueleza kwamba watu wengi ambao wanaongoza kuchukiwa duniani ndio wamekuwa ni watu ambao wakiishi muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao wanaongoza kuchukiwa na watu wengi sana Tanzania, lakini pia hata dunia kwa ujumla kutokana na mambo ambayo wanayafanya. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kanifanyia mimi kitu chochote, kwa sababu mimi ni kijukuu cha Mtume na kifo changu kitapangwa na Mungu mwenyewe, kwa maana kwamba inatakiwa mpaka nifike miaka 100 ndipo ambapo nitafariki, lakini kabla ya miaka hiyo sitaweza kufa bwana. Kusema kwamba wale ambao wanamuombea afe basi anawashukuru kwa sababu wanakuwa wanamuombea uzima, na wale ambao wanapambana kutaka kumuondoa uhai kiukweli sidhani kama wataweza, kwa sababu yeye tayari ameshajitengenezea mizizi, kwa maana kwamba ana timu ambayo kiukweli inahakikisha mwanadada huyu anaishi katika mazingira ambayo ya usalama na hakuna chochote ambacho kitakachotokea, kwa sababu kama ingekuwa swala hili la mwanadada Mange Kimambi la kupotezwa lingekuwa ni la muda mrefu sana, kwa sababu wamekuwa wakimuinda muda mwingi sana juu hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ukiachana na masuala ya wasanii amekuwa ni mtu ambaye akizalisha hata serikali, kwa sababu ni tukio ambalo kama vile sio zuri, na baadhi ya watu husema kwamba serikali tukufu ambazo wananchi wamekuwa wakiziamini, yeye amekuwa ni mtu ambaye akizungumza shit ya swala zima la kuwadhalilisha. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya mwanadada huyu kiukweli sio kitu kizuri. Kwa nini asingekuwa mtu wa kustiki na maisha yake? Kwa sababu kiukweli katika swala zima la kupambana, katika swala zima la kipato, mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye ana kipato. Sasa kwa nini asifungue tu mabiashara au akafanya mambo mengine ambayo atakayomuingiza kipato juu ya hiki ambacho anakifanya, ambacho kiukweli kimekuwa kama vile fedhea hivi na kujizalisha kwa mitandao hiyo ya kijamii, mpaka kufikia hatua baadhi ya watu kutamani sasa mwanadada huyu apoteze uhai kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya yote tumeona mwanadada Mange Kimambi bwana, kama hapo naamini nilivyosogezea update hii, mpenzi fan wangu Bio Media amefunguka kusema kwamba hataweza kufa na kifo chake anajitabiria kwamba atakaa zaidi ya miaka 100, kwa sababu watu wengi ambao wanaongoza kuchukiwa ndio ambao wanadumu duniani, kwa maana kwamba watakaa muda mrefu. Kwa hiyo hata yeye kiukweli hili swala la yeye kuchukiwa kiukweli kwanza analipenda na anafurahia sana kuchukiwa na watu kutokana na yeye bana kuishi miaka mingi, kwa sababu watu wengi ambao wanachukiwa huwa wanadumu kwa muda mrefu sana. Hii ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram juu haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii cha baadhi ya watu ambao wanamchukia mwanadada huyu kutengeneza mazingira ya kutamani ya kwamba ni bora hata afariki. Lakini ukiachana hilo, watu wengi sana kumwombea mabaya na kutamani apatwe na tukio ambalo kiukweli na wao watatengeneza mazingira ya kumcheka mwanadada huyu kwa sababu amekuwa akiwadhalilisha wenzie. Na tumeona siku ya jana bwana kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo ameyazungumza mwanadada Faiza Ally na kusema kwamba anawinda connection ya video ya babake na Mange Kimambi ili naye pia amdhalilishe kwa sababu amejawa na swala zima la kuwadhalilisha wenzie. Sasa ifike wakati na yeye pia naye wamdhalilishe ili aone uchungu wa kudhalilishwa. Na tuliona baada ya kuzungumza kauli kama hii kiukweli ilimuuma sana mwanadada Mange na kuzungumza kusema kwamba kweli imeniuma mpaka nimetokwa na machozi. Kwa hiyo kwa maneno tu ambayo ameyatoa mwanadada Faiza Ally kiukweli yamemuuma Mange Kimambi. Je, ingepatikana hiyo connection ya babake, si ndo Mange Kimambi angezimia bwana? Ni kitu ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini Mange Kimambi bwana ameweka wazi kwa kujiamini na kusema kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akapata video ya babake, lakini vile vile hakuna yeyote yule ambaye anaweza akapata story ya kumhusu yeye Mange, kwa sababu ni mtu ambaye anawazungumzia watu. Kwa hiyo ni ngumu sana hao watu kumzungumzia yeye, kwa sababu hao watu anawafahamu vizuri kuliko hao watu wanavyomfahamu yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile amejitengenezea mazingira ya kujijengea swala zima la confidence bwana. Ni mwanadada ambaye Anajiamini sana kwa mambo ambayo anayafanya. Huenda ikawa labda ana timu kubwa sana ya watu ambao wanamzunguka na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akijitetea sana kutengeneza mazingira ya kusema kwamba hamuogopi mtu yoyote. Haya maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye ana timu ambayo inamzunguka na ndio maana anajiamini vya kutosha bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nikusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana kutoka Marekani, dada wa taifa, ametengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba wale ambao wanamchukia basi watasubiri sana, kwa maana kwamba yeye kufa mwanadada huyo labda ipite miaka 100, kwa maana kwamba ataishi sana hapa duniani, kwa sababu ameona watu wengi ambao wanachukiwa wamekuwa wakidumu kwa muda mrefu sana duniani bila kufa, kwa maana kwamba Mungu amekuwa ni mtu ambaye akiwaacha hao ambao wanachukiwa sana. Kwa hiyo wale ambao wanachukiwa huwa wanadumu muda mrefu, lakini watu wema ambao wanapendwa na watu basi ni ngumu sana wao kudumu, na ndio maana Mange Kimambi amejipalia makaa kusema kwamba ataendelea kudumu kwa muda wa miaka 100. Wale ambao wanamchukia watakufa, wao watamwacha. Ni kitu ambacho amezungumza mwanadada huyu Mange Kimambi. Unadhani kwamba hii kauli ambayo ameitoa mwanadada Mange Kimambi ya kujitabiria kifo cha kwamba atadumu kwa muda wa miaka 100, unaisha kwamba ni kweli anaweza akadumu hivyo? Na ule usemi ambao amezungumza kusema kwamba wale wote ambao wanaongoza kwa kuchukiwa ndio huwa wanadumu kwa muda mrefu, unaungana na kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi? Amekuwa tu ni mtu ambaye akijitengenezea mazingira juu ya hao ambao wanamchukia. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo nyingine kazi ambazo tuko na trend Baba Media, ambazo tunaomba ni kuendelea kusema nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.